Wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasinu amwalakum bisadaqa, ila akhir alhadith at-tawil alladhi nabaha sallallahu alayhi wa alihi wasallam an abwab alkhair bikuthratiha. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni shukrani tena kurudisha kwake Allah Mwenyezi Mungu ambaye kila wakati anawapa waja wake fursa na nafasi ili aweze kukumbuka mwenye kukumbuka, kama anavyosema mwenyewe ndani ya Qur'anul Karim, huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ja'ala al-layla wan-nahara, mapito yetu wanadamu, amejalia Mwenyezi Mungu kuna mchana na usiku. Ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia usiku ni wa kufanya nini na mchana ni wa kufanya nini. Lakini kwa sababu mwanadamu ili atimize ule ubinadamu, ule mpango aliokuja nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwekea kwa kutupenda, basi tukaona kama Mwenyezi Mungu ni kama hawezi, hajui mipangilio. So tukajiwekea mipango yetu wenyewe. Ile maasha tukaifanya ni usiku, tukasema hapana bana, uchumi ili uende vizuri lazima tupige 24/7, hamna kulala. Wengine wakitoka shift mchana, wengine wanaingia usiku. So wale ambao kwamba wataingia usiku walale mchana, wale ambao kwamba wataingia mchana walale usiku. Sasa hao wanaolala usiku ili waingie mchana wanalala wa usiku? Hapo neno swali lingine, kwa sababu saa nyingine mwanadamu atajifanya na taharuki nyingi, tunakimbia huku na huku kutafuta sana, kisha tukaja tukasahau yale malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, the purpose, ambapo kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Wewe kwa nini uko hapo? Ukisahau malengo, hii dunia utaiacha hapa hapa. Allah asema katika sura At-Takathur, alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, yani imewapumbaza, mmepumbaa kwa kutafuta vitu vingi. Umepata hiki uona hakitoshi, wataniongeza. Ukipata hakuna kitu cha mtosha mwanadamu. Mimi ninayezungumza na wewe unanisikiza na yule anayesikia, hakuna chochote kinamtosha mwanadamu. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachomtosha mwanadamu ni mchanga peke yake. Wakati utakapobebwa ukawekwa kule, ukawekewa bao, ukafunikwa na mchanga, hapo ndio inaweza kutosheka. Lakini mkiwa duniani, Mtume anasema lau kana libni adama wadiyan min dhahabin labtagha an yakuna lahu wadiyani wala yamla afahu illa turab. Lau mwanadamu angekuwa na kiwanja cha dhahabu, angetamani awe ni kiwanja cha pili, na hakuna kitakachomtosha kimtoshe kano mwanadamu mchanga peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa ndani yake kuna kitu cha hatari ajabu. Mtume anasema ma mala ibnu adama wi'aan sharra min batnihi, yani ingekuwa Mungu hakutuumbia tangi katika maumbile yetu na maisha yetu, tungekuwa hatuna tangi. Tangi maana yake tumbo, basi labda tungeishi vizuri. Lakini kwa sababu kuna kiungo hapa kibaya kweli kweli, kila ukikijaza baada ya masaa mawili matatu chataka tena. Ndio utamuona saa nyingine mwanamume na nguvu zake, lakini amekaa amelegea, wamsalimia midomo imemkauka na nini. Ni mwanamume ana nguvu, lakini njaa imekuwa mumewe, yani ni mume zaidi yake. Ndio yule bwana mmoja amekwamba wakati Saidina Umar bin Khattab akipita pita katika matembezi yake akiwa ndiye gavana, atembelea watu kujua hali yao, usiku wanalalaje raia, Na mchana pia vile vile hana nafasi ya kulala Sayyidina Umar bin Khattab. Mpaka siku moja wale maswahaba wengine wakamuuliza, ya Umar, mbona unajitesa hivi? Wewe watosha tu utume watu, wewe ndio governor, tuma tu watu, wewe nyinyi angalieni mtaa huu, nyinyi angalieni mtaa huu, lakini unatoka mwenyewe. Azunguke bondeni kutoka namba moja huko mpaka namba ya mwisho, kutaka kujua jamani, watu wamelalaje, je, usalama ukoje? Kwa sababu yeye ni mtu wa kusimamia sehemu hiyo. Nani anayefanya haya? Ndio maana katika pita pita yake Sayyidina Umar bin Khattab akasikia watoto wanalia ndani ya nyumba. Pita pita akasikia vitoto vinalia ndani ya nyumba, havina amani. Sayyidina Umar bin Khattab akabisha kama khalifa, ni usiku, kuna giza, akabisha. Yule mama akamfungulia, mama wa nyumba. Haya, wataka nini? Akamwambia, mbona humu ndani watu walizana, hakuna amani, kuna nini? Yule mama kuna maneno yakamtoka kwenye mdomo wake, akasema, si ni huyo Omar, si ni huyo Omar, tangu alipokaa kwenye kiti, tangu alipokaa kwenye kiti sisi ni tabu tu, sababu watu wakimwogopa sana Omar. Sisi tabu, amekalia tu katika Baitul Mali huko, sisi hapa watoto hawa mayatima hawana kitu. Sayyidina Umar yale maneno yakamgusa kama yangeweza kumgusa mwanadamu yoyote. Na anayelalamikwa nani? Ni yeye huyo aliyoko hapo mlangoni, si ni huyo Omar. Labda ingekuwa ni wale majabari, ungemwambia mama taratibu, mama taratibika, kwa sababu huyo Omar unamtaja ndiye mimi hapa maneno. Wewe kama una shida hebu sema pole pole, lakini anayekulaumu anakutengezea, usimtukue wewe kwa njia tofauti. Anayekulaumu nyamaza kwanza, uangalie nalaumiwa kwa nini. Nipige mfano hasa kwa kina baba, mifano hii hupenda kuipiga sana. Wakati mke wako anapiga kelele, anakupigia kelele kwa kweli, si masala ya chakula, labda pengine aje mahali ya kurupuke tu akwambie hujawahi nunulia hata dera. Sasa washindwa utafute kula, utafute kuvaa. Sasa wewe usimrukie ukampiga makofi, hapana. Kaa chini kama mwanaume, saa nyingine fikiria, lakini na kweli mke wangu anasema kweli, na dera sijanunua kweli, kwa hivyo nifanye bidii ninunue. Kitu kingine ilikuwa analia chakula, mimi namnyima kwa sababu mimi nala vibandani. Kwa hivyo sasa sitakula kibandani, ile ya kibanda na hii ambayo naacha nyumbani tutachanganya tule pamoja. Amepiga kelele mume wangu, wewe husikii nini? Angalia yuapiga kelele kwa nini? Angalia nyuma hizo kelele, pengine ashapata kusikia sikia kwamba mtaani kuna kimada eh? Kuna mahali nyumba ndogo ambayo haijaolewa, pengine unaingia ingia huko. Sasa apiga kelele ya dera, lakini si dera, ni mambo mengine. Sasa ni lazima uchunguze kwa nini anapiga kelele, kisha rekebisha. Sayyidina Umar bin Khattab alipomsikia yule mama akipiga kelele kwamba Umar anatudhulumu sisi, tumekaa hapa tabu, watoto wanalia, Umar akatoka pale, hata kumwambia neno yule mama, alitoka mbio akaenda mpaka Baitul Mali. Hii ndio aina ya viongozi ambao kwamba wanatakikana katika jamii ya Kiislamu. Hasa tukisema kiongozi, wewe unaangalia treasurer, unaangalia chairman, unaangalia nani. Wewe ni kiongozi kwako nyumbani, ni kiongozi. Ukaona majukumu ya pale nyumbani yamekulemea, wewe kama kiongozi wa nyumba unafanya nini? Mke wako hakusikii maneno, watoto hawasikii maneno, waswali peke yako ndani ya nyumba. Anayemswali anatekeleza swala tano wewe tu, bibi yako haswali, watoto wako hawaswali. Sasa lazima uangalie kama kiongozi, mimi kesho nitakuja kuulizwa maswali, mke wangu naye hanisikii kwa sababu mazoea yameingia. Wakati siku mwanzo mwanzo ukimuoa bibi, mnakuwa mnasikizana sana, lakini katika marhala ya maisha, wakati mnapoisha zile steps zile, kuna mahali inafika mazoea yanaingia, heshima inakosa. Kwa hivyo hata bibi yako anaweza kukusemea mbele ya watoto, au mume ukakurupuka ukamsemea mbele ya watoto.
Na akizidi sana hata kofi atakula mbele ya watoto. Mazoea ndio Waswahili wakasema mazoea yana tabu. Sasa inakuwa anakuchukulia poa tu, mke wangu basi swala, nishasikia na wewe, basi yaishi. Yaani ashakuwa sauti kukuliko swala tu, mke wangu swala basi. Na swala peke yangu ndugu yangu. Hivi ishakuwa ndugu yako, ashakuanzia maneno mengine ambayo hakuna, ili alifute ile la swala, alifute. Kijana wako wamzungumzia kuhusu swala, umesikia buda, nishakusikia buda, na mimi nitapiga mtu humu. Sawa mzee, basi nishakusikia. Ndio utaswali ama? Hata nenda kuswali tayari mzee, akucheza shere, ndio nenda kuswali. Alhasili inafika mahali yale mazoea yakiingia, hata majukumu yako kimasukulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saa nyingine anakushinda kuyaelekeza. Na wengi tuko hapa, wengi ndugu zangu, hapo ndio tumefika. Msichana wako ni mkubwa, amefika balighi, huwezi kumwamrisha jambo la Mungu, ni kumbembeleza. Babe, mtoto wako umwita babe, baby, una swali siku hizi? Babe, una swali? Ati baba niko kwenye hali zangu. Akisha kwamba hivyo ashakufunga mdomo. Sasa wewe wajua hali zake inaingia siku ngapi? Kwa sababu hujakaa na yeye hata siku moja mkijadiliana masala hayo. Kwa nini wewe mwanaume huwezi kujadiliana na yeye masala hayo? Mwambie mamako hayo maneno hayo, mimi mambo hayo labda niulize tu za kwenda kununua ile. Ni jukumu lako. Kuna watu wanaharibu sheria za dini katika mikono ya wenye dini. Kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafia. Sasa siku hiyo kila kitu inawekwa kwa meza hapo. Sasa haya Rabbi, ilikuwa jukumu ninamwachia mamake. Ye mamake mwenyewe ni jukumu lako. Ye mama unayemwachia majukumu, yeye mwenyewe ni jukumu lako wewe kama kichwa cha nyumba uweze kuelekeza. Sayyidina Umar akakimbia mbio katika Baitul Mali, akabeba gunia la chakula anamletea yule mama usiku. Na matukio ya Sayyidina Umar ni mingi, yanatosha kuwa ni khutba. Akalibeba, maswahaba wanaambia, ya Amira al-Mu'minin, tuachie sisi, tuachie, tutabeba sisi. Kaambia hapana, mimi nibebe nipeleke, nyinyi mwataka kunibebea. Siku ya kiyama madhambi mtanibebea, madhambi kiyama mtanibebea. Kwa sababu yule mama halii na nyinyi, yule mama analia ni jina yangu. Sayyidina Umar bin Khattab akatoka na gunia mpaka kwa yule mama. Angalia, ni kiongozi, ameona hali ya jamii imekuwa mbaya, anaona hapana, hapa ni lazima nifanye kitu. Amepeleka, kufika pale akampa yule mama, mama amefurahi, watoto wamelala. Tumesema kuna kiungo kibaya ndio kitakuwa haya maneno haya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ambacho bila kukicontrol, ndio Waarabu wakasema malaka batnaka malaka aqlaka, yule mtu ataweza kumiliki tumbo lako, amekumiliki akili, atakupeleka atakapo. Kwa sababu si wewe una njaa sana, so anajua jamaa akimpa 100 atafanya nitakacho, nenda kampige yule imamu. Sasa nendaje bwana, nipe nguvu basi, nahitaji nguvu. Nguvu ni watu au ukipewa 1000 aongeza bwana, kupiga imamu si rahisi, ongeza kitu. So mtu saa nyingine inakuwa anatoka kwenye misingi, anaona 2000 ya shati ya mfukoni atamuinua tu, tena anakuja hapa mbele jifurisha sasa, huyo anatoka ashalipwa yeye. Nyinyi mwamuona Allahu Akbar, Allahu Akbar, jamaa anasimamia dini, kumbe mambo yake super tumbo. Mamalaka batnaka malaka aqlak, mtu akikumiliki tumbo amekumiliki akili. Sasa mtu usikubali akumiliki tumbo. Njaa zako zisikufanye ukakuwa driven, wanasema wenyewe, ukapelekwa. Hapana. Kwa hivyo kiungo hichi nataka tukiangalie sana, tusikitie haramu, kwa sababu ukitia haramu ndani yake kitakuletea balaa, kisha utamwomba Mwenyezi Mungu usijibiwe. Katika yale mambo matatu makubwa katika athari ya matendo mazuri, ambayo tumeyataja baadhi katika Ijumaa iliyopita. Tukasema amali njema itakutengezea maisha yako. Amali njema pia vile vile itakukaribisha kwa Allah. Kama una matatizo, amali njema itakutatulia. Tukithirisha tukasema amali, hali zetu zitakuwa nzuri. Kuna ule mkataba ambao wale vijana wale uliweza kupatikana chini ya ukuta na Nabii Allah Musa alayhi salam. Ule mkataba tulisema umejaa ndani yake, umeandikwa mambo matatu kama wanavyosema baadhi ya mufassiri. Mmoja katika yale mambo ndani ya mkataba umeandikwa ile wasia ambayo yule baba amewaandikia wale watoto. Amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahum. Hii kanz ndio ulama wakasema hii inaweza kuwa ni pesa walikuwa wamewekewa na mzazi wao. Wengine wakasema ilikuwa ni wasia mzuri ambao utawafanya wale watoto waendeshe maisha yao. Ndani ya wasia ule umeandikwa mambo matatu. La kwanza ni kwamba ajibtu lilmuqini birrizqi kaifa yat'ab, na staajabu, ni ajabu sana ya mtu anayehakika na yakini kuhusu riziki kisha ati yupata tabu. Anayeruzuku ni Allah, anayepeana riziki ni Allah. Hii zote zingine tukimbia huku na huku ni sababu tu, ni sababu. Na ndio saa nyingine utaamka asubuhi wewe mwenyewe tu kujipa masaiki, umepita mahali ukaona karatasi unashindwa hii ni nini, kenda mbele ukairudia ukakuta ni 1000. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, inna Allah yarzuqu man yasha. Ni ile swala ya alfajiri saike, ni ile fajiri nimepata kwa jamaa. Je, ungepata kila siku? Ni ile shilingi nilimpa yule maskini jana. Ni ile ganda ya ndizi niliona kwa njia nikaiondoa. Ni ule mfupa niliusukuma. Wewe mwenyewe jipea masaiki kwamba hii nisingepata labda. Sasa njoo kwa yule ambaye si muswali, si mtu wa Mungu, lakini ameokota hiyo elfu. Nimelala, nimeamka vizuri leo. Wallahi, na nilitoka na mguu wa kulia pale nyumbani. Yeye hana kuswali, yeye ni mguu wa kulia ndio ulimfanyia mambo haya. Je, akipoteza dunia yote itajua. Pesa zangu jamaa. Ulipokuwa nazo hukumwambia mtu. Sasa mbona watuambie ulikuwa na pesa? Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya mambo yake kwa waja wake wakati waja wamesacrifice, wakajitolea kwake kufanya amali. Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye yuko tayari kutupa. Tukiwa twenda kinyume, Mungu atupa. Je, tukifanya mazuri? Sasa hivi utakuta Waislamu tumekaa mahali tunajadiliana. Hii kanisa imeanza juzi tu hapa. Jamaa sijui watoa pesa wapi hapa. Na ni ile kidogo kidogo tu. Yule pastor alikuwa anavaa ovyo ovyo. Na kidogo na kidogo namuona suti na nini na tai. Jamaa pesa kwa wapi? Pesa ziko. Na kila mtu hapa ana pesa, kila mtu. Sema tu huna za ziada, lakini pesa unazo. Na ukitaka kuziongeza, kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ni njia kidogo. Abdi anfiq unfiq alayk, mja wangu toa toa nikupe. Naambia pesa ambayo kwamba imesimama kwenye mfuko wako, hiyo pesa haiongezeki, lakini hiyo pesa itoe ili pale mahali ilipotoka ireplaciwe na pesa nyingine. Ndio naona ukimuona tajiri anazidi kupata, Waswahili husema wallahi, kwenye bahari ndio kunakonyesha mvua. Baharini ndio mvua inafanyaje? Ndio mvua inanyesha. Maana yake maji yamejaa kule, kwa nini kunyeshe huko? Kungenyesha huku nchi kavu, maana yake sisi walala hoi, zingekuja pande hii bwana. Je, unazo sababu za kufanya kile kikubwa kije kwako? Unayo? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani asema nini? Wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Kile unachokitoa ni katika amali, kile unachokitoa basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yukhlifuhu, atakupa badali yake. Amali njema ni moja katika sababu ya kuondoa matatizo katika jamii. Ukiwa na shida zako, Una matatizo yako, wewe kimbia kwenye swala, kimbia kwenye kufanya kheri, utaona Mwenyezi Mungu atakufanya nini. Na mfano mzuri, wakati ule umesukumika, umefika kwenye ukuta. Kama sasa hivi watu wako hali mbaya, kila mmoja atafuta mpira wa lawama wagie nani. Ukisikia mafuta 178, maana yake vitu kule kununua ni unga nini, pia utafanya utapanda. So watakumlalamikia nani? Hii serikali ni nani? Serikali mimi na wewe. Lakini wako wenye serikali wenyewe, kuna wenye Kenya na wana Kenya. Hiyo ni kauli zako tu, hiyo ni sigha yako umeiweka. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukiwa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah inatosha kwa matendo yako mazuri. Shida imekupata, matatizo yamekuenea, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yafza'u ila sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipatikana na matatizo sana hukimbia, akapiga rakaa mbili, kisha akainua mikono ya Rabbi riziki. Na sisi vyombo tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyombo tunavyo, silaha tunazo mikononi. Ukiamka asubuhi baada ushaswali swala yako ya alfajiri, tena ukaiwahi swalatu alfajiri kwa jamaa, tujitahidi sisi wote inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ukaiwahi kwa jamaa, watu wamerauka, wewe unalala. Mtume anasema barakatu ummati fi bukuriha, baraka katika ummati wangu kuzipata ni katika kurauka kwao. Si umerauka kwenda kibaruani, umerauka kuswali, kitu cha kwanza unafanya ni Allahu Allahu Akbar. Yani zito lako liko wapi? Sheikh, ukiamka ni saa 2, ukilala ni saa 6 usiku, ni kila siku na huna kitu. Labda wewe unaweza kuwa ndio sababu ya wengine kukosa. Tumswalieni Mtume. Pengine wewe ndio sababu ya wengine kutatizika. Hivi je, kweli kwa matatizo ya wengine, wengine nao pia wanaweza ingia? Idha nazala aladhabu ya ummu saliha wa taliha, adhabu Mwenyezi Mungu akiteremsha kwa umma inachanganya mwema na muovu. Maneno haya yanakaribiana na hadithi ya Mtume sallam. Mtume anasema katika akhiru zamani yaghzu qaumun alkaaba. Mtume anasema kuna wakati itafika watu watasimama grupu, watakwenda kuipiga kutaka kuvunja Kaaba. Wache ile Abraha. Sasa Mtume sallam anatabiri nyingine, anasema kuna watu watatoka watakwenda kuipiga Kaaba, wataka kuivunja. Fa idha kanu bibaidaa, Mtume anasema wakiwa sasa katika uwanja ndio wanaelekea sasa kwenda kuivunja Kaaba, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Mtume sallam anasema itafika mahali sasa Mungu afanye mambo yake, awadidimize wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kuna watu Mtume anasema watakuja akhiru zaman, watatoka grupu wanakwenda kuivunja Kaaba, wakiwa barabarani wanaelekea, Mungu afanye mambo yake, wadidimizwe wote, wasinki kwenye ardhi. Mtume sallam katika hii hadithi mwisho anasema nini? Fa idha kanu bibaidaa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Vipi watadidimizwa wa mwanzo mpaka wa mwisho? Masahaba wakauliza, wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum. Ya Rasulullah, katika ile grupu wakienda, kuna baadhi yao pale wenda biashara zao, mbona wakididimizwa wadidimizwa wote, hata wale watu wa biashara? Wa man laysa minhum, na kuna wengine hata si katika ile grupu, ni wema wao maskini, hawako kwenye zile gengi, hawako kwenye gengi.